أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب، رب ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد عدد الكائنات وملء الأرض والسماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وصبر أيوب وبساطة يحيى ورحمة عيسى، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كسيا. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, niwahusie nikianza kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maagizo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani Allah tabaraka wa taala anatutaka katika Qur'ani kwa kusema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyowaletea ama aliyokuja nayo mtume wenu Muhammad yachukueni na muyafanyie kazi, lakini yale ambayo amewakataza kiongozi wenu Mtume Muhammad yaacheni na msiyafanye. Ndugu zangu Waislamu, ama leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ujumbe wetu utakuwa ni risalatun min alqur'ani alkarim. Tutamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani, Suratu Ali Imran 133 134, tutamalizia na Ali Imran hiyo hiyo 159 biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha tuipe kichwa cha habari khutba yetu, tuendelee kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Ali Imran 133 134. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra Walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema wasari'u, harakisheni, fanyeni haraka Waislamu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin. Allah anasema harakisheni, fanyeni haraka Waislamu kwenda kuyafanya mambo ambayo yatawasababishia kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yatawasababishia pia kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru bil mubadara, Allah anatutaka tuharakishe majambo. Wasari'u, fanyeni haraka Waislamu, kila katika jambo ambalo unahisi hili nikilifanya nitapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harakisha kulifanya, useme nitafanya kesho, kesho kutwa. Lakini pia uharakishe kulifanya jambo ambalo utahisi litakusogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uipate pepo. Lakini Allah akaeleza kidogo mafuhumu kuhusu pepo ili watu wapate kuharakisha, akasema pepo ambayo ardhuha samawati wal ardh, hiyo pepo ambayo unaambiwa uikimbilie, unaambiwa ufanye mambo yatakayokupeleka peponi, si pepo ya kawaida tu. Ardhuha samawati wal ardh, upana wa hiyo pepo mbingu na ardhi. Pepo hii uiddat lilmuttaqin, imejengwa ama kuandaliwa kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akaitaja baadhi ya wasifu wa hao watu wa peponi. Allah tujalie miongoni mwao. Vigezo na masharti huzingatiwa ili uingie peponi. Allah anasema wacha Mungu ndio watakaoingia peponi, lakini sifa yao ya kwanza, alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharra, wanatoa vyao wakati mipango ikiwa safi mtu anatoa, lakini hata kidogo mipango ikiyumbayumba anajihini, anahakikisha anampa Mungu na Mtume, Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko kichache chake alichokuwa nacho. Sifa yao ya pili, walkhadhimina alghaidha, watu wa peponi ni wale ambao wana uwezo wa kuhifadhi na kudhibiti hasira zao iwapo mtu anawakera. Pakupigia mstari, na ndio hutuba yetu ya leo hapa, wasifu watatu, walafina anin nas. Watu wa peponi sifa yao, moja ya sifa yao ni kusameheana. Mtu wa peponi hakai na ghilin katika moyo. Mtu wa peponi hakai na ngwandara katika nafsi. Mtu wa peponi hakai na kinyongo zidi ya mwenzake. Wala afina anin nas. Mtu wa peponi sifa yake ana uwezo wa kusamehe anapokosewa. Tuache hapa, tuje 159 Ali Imrani hiyo hiyo. Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik fa'fu anhum. Pigia mstari hapa, fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Tukitoka pale wasifu wa pepo, wasifu wa watu wa peponi Allah alivyowaeleza, Allah tujalie miongoni mwao. Tunarudi kuja kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishije na sifa hii ya kusamehe. Fabima rahmatin min Allah, alba'u huna lisababia ma zaida litaqwiya. Fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya ile huruma ya kweli kweli aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika kifua cha Muhammad, linta lahum, umekuwa laini Muhammad kwa umma wako. Walau kunta faddan, laiti Muhammad ungekuwa ni mtu mwenye tabia mbaya mbaya, Tena ghalidha alqalbi, moyo wako ni mgumu, haubebeki, hauna muamala mzuri na hao wenzako, masahaba wako, umma wako. Lamfaddu min hawlik, wangekukimbia hawa. Allah anatoa shahada, anatoa tazkia kwa Bwana Mtume Muhammad kwamba Muhammad, ungekuwa ni mtu mwenye tabia mbaya mbaya, ungekuwa ni mtu wa hovyo hovyo, wangekukimbia hawa. Fa'fu anhum, pigia mstari hapo. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wasamehe hawa hata kama watakosea. Wastaghfir lahum, lakini waombee msamaha kwa Mungu, ni viumbe wako dhalili hawa. Washawirhum fil amr, kubwa zaidi, lakini unapotaka mambo yako kufanya, washauri sahaba wako. Fa idha azamta, lakini unapoazimia kufanya lako kwanza, fatawakkal ala Allah. Al-aya, tuache hapo. Aya hii imetelemka katika vita vya Uhud. Ukisoma historia ya vita vya Uhud, kuna watu 50 Bwana Mtume Muhammad aliwaandaa kama ndio walinzi wa wenzao, akawaambia nyinyi, ihmu lana dhuhurana, bakini hapa, sisi tunakwenda kupigana, hata mkituona tunashambuliwa, lakini msije kule kutusaidia, bakini hapa. Ubinadamu ukawapitia, walivyoona wenzao wanashinda, wanachukua ghanima na mambo mengine, wakateremka pale juu, wakaasi amri ya Mtume Muhammad, wakaenda kule chini. Basi maazimio yalikuwa tofauti, badala ya kushinda Waislamu wakaanza kupigwa Waislamu pamoja na mtume wao Muhammad, mpaka ikatangaa habari kwamba katika vita hivi vya Uhud mmoja aliyekufa amekufa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume alikuwa na uwezo wa kusema kuanzia leo siwataki, kuanzia leo sio Waislamu nawafuta, msinifuate. Lakini Allah alimwambia fa'fu anhum, wasamehe, waombee msamaha na uendelee kuwashauri katika mambo yako. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo, alafu wa tasamuh, kusameheana, kuchukuliana udhuru katika mambo, hasa kipindi hiki Waislamu ambacho wanajiandaa kuelekea ibada ya hija. Lazima tuondoshe chuki katika mioyo yetu kwa wenzetu. Lazima tuondoshe zile kutu ambazo uko nazo kati yako na nduguyo. Mtakasie nia ili safari yako iwe nyeupe, uende ukiwa radhi na nduguyo kabla haujakuwa radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Uislamu hivi unavyotaka. Uislamu ni tabia. Uislamu ni kukubaliana. Uislamu ni kusaidiana. Uislamu ni kushikana mikono. Uislamu kupeana fursa. Lakini kubwa zaidi Uislamu ni kusameheana. Kusameheana sio unyonge, bali ndiyo ushujaa na ndiyo uhakika anaotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, huyu Mtume Muhammad ambaye tunamzungumza leo hii, kana muallim al-akhlaq. Moja ya malengo yake makubwa ambayo ametuletea katika umma huu katika dunia, mwenyewe anasema katika hadithi sahihi, innama bu'ithtu mualliman wa muaddiban, na katika riwaya nyingine, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa mimi katika ulimwengu huu nije kuwa ni mwalimu, lakini nije kuwafundisha watu adabu na tabia njema. Moja katika tabia za Bwana Mtume Muhammad, Mtume alikuwa ni mtu wa kusamehe. Mtume alikuwa hakai na kitu moyoni. Mtume alikuwa alipizi kisasi. Hebu tusafiri kwa pamoja Waislamu, ndugu yangu, sasa hivi tuelekee katika mwaka wa 6 Hijiria, tukamwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishije pale Madina. Mwaka wa 6, ukisoma katika historia ya tarehe unaitwa ni Amur Rasail. Ni mwaka ambao Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiandika barua kuwapelekea watawala wa nchi zao. Anaandika barua hii na kwenda kwa rais wa Kenya kwa mfano, barua hii na kwenda kwa kiongozi wa Uganda.
Aliwaandikia barua wafalme watawala wengi wa nchi zao, lakini malengo ya barua hizo ni kuwalingania kuingia katika dini ya Uislamu. Mmoja katika walioandikiwa barua alikuwa akiitwa bwana mmoja anaitwa Thumama ibni Uthalin al-Hanafi. Bwana Thumama alivyoipata barua ya Mtume Muhammad, tena alikuwa ni mfalme katika nchi ya Yamama, alikuwa ni qailun min aqyali al-Arab. Ukisikia qailun ni mtu ambaye haipingwi kauli yake, akiongea hakuna wa kubadilisha. Alivyoipokea ile barua Thumama, aliipokea kwa dharau na aliipokea kwa kiburi, lakini pia aliahidi kwamba kwa barua hii nitamuua huyu Muhammad na nitawaua sahaba wa Muhammad. Kiburi tu. Na kweli alifanikiwa. Hakuna katika watu wakati huo walifanikiwa kuwaua sahaba wengi kwa mkono wao zaidi ya Thumama ibni Uthali al-Hanafi. Aliwaua Waislamu wengi sana, mpaka ikafika wakati Bwana Mtume Muhammad akatangaza kwamba popote atapoonekana Thumama wawe akatwe kichwa chake. Watu wakawa hawalali, wanamtafuta Thumama ibni Uthali. Ikatokea siku miongoni mwa masiku Bwana Thumama anakwenda ziara ya Umra. Umra ilikuwepo tokea wakati huo kwa dini zao, lakini si kwa ziara hii, si kwa dini hii ya Mtume Muhammad. Hata wao walikuwa wanakwenda katika umra zao. Thumama katoka katika nchi yake anakuja ibada ya umra, lakini kwamba haji kumwabudu Mungu na Mtume Muhammad, anakuja kufanya ibada zao za masanamu. Akaingia katika mikono ya Waislamu, akakamatwa Thumama, akaenda akafungwa katika kiguzo karibu na msikiti wa Mtume Muhammad. Lakini walivyomkamata askari wa Mtume hawajui nani waliomkamata. Wao wamemkamata mtu si Muislamu, wanampeleka kwa Mtume. Asubuhi kumekucha, Bwana Mtume anatoka nyumbani kwake anakwenda msikitini, anamkuta Thumama amefungwa katika kiguzo cha msikiti. Anawauliza, ataarifuna man habasta? Katika Waislamu kumbuka, lakini mtu ambaye ametoa ahadi kwamba yuko tayari kumuua Mtume Muhammad. Kilichoendelea, Thumama akapewa kila kitu kinachostahiki kupewa mgeni. Siku ya pili Bwana Mtume Muhammad anakuja akiwa yuko pale pale, kijana yule hajafunguliwa, anamuuliza, ma bika ya Thumama, unasemaje Thumama? Ni'im ala shakirin, huyo unayemsamehe anajua kushukuru, one day utaona utu wangu. Lakini wa in kunta turidu malan, ikiwa labda shida yako unataka mipango fulani ya tisa, unataka fedha, sal tuta mashita, sema unataka ngapi nikuandikie cheki upewe. Huyu ni rais katika nchi yake, ana uwezo wa kusema leteni kiasi kadha, apewe Muhammad ibn Abdullah. Mtume akasema hapana, yote hayo unayosema mimi sina haja nayo. Mtume akaondoka. Siku ya pili akaja, sali lile lile alimuuliza, majibu yakawa yale yale. Siku ya tatu Mtume anakuja anamuuliza tena, majibu yale yale, sali lilikuwa ni lile lile. Kisha Mtume akatoa amri, mwacheni Thumama aende zake. Thumama anaondoka pale, aamini, anakwenda akafika sehemu panaitwa Nakhlan. Alipofika pale kuna kisima kama kilomita 10 15 kutoka Madina mpaka unafika Nakhlan. Akashuka katika mnyama wake, akajitaharisha, akafanya mambo yake, kisha akarudi tena huku huku alikotoka kwa Mtume Muhammad. Alipofika akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Msamaha wa Mtume umemfanya Thumama aingie katika Uislamu. Alipotulia kidogo, Thumama anasema maneno mazito, akamwambia wallahi ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghadhu ilayya min wajhika, wallahi ya Rasulullah, ilikuwa hakuna sura ninayoichukia katika dunia hii zaidi ninavyoichukia sura yako wewe, lakini kuanzia sasa Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya, kuanzia sasa hakuna sura ninayoipenda zaidi ya sura yako Muhammad ibn Abdullah. Akaongeza tena akasema, wallahi ma kana ala wajhi al-ardhi baladun abghadha ilayya min baladika, ilikuwa hakuna mji ninaouchukia kuliko ni hii Maka na Madina, lakini kuanzia leo hakuna mji ninaoupenda kuliko mji wako ya Rasulullah. Lakini kisha akamalizia akasema, wallahi ma kana ala wajhi al-ardi dinun abghadha ilayya min dinika, ilikuwa hakuna dini nisiyoipenda kuliko Uislamu, lakini kuanzia sasa hakuna dini ninayoipenda zaidi ya huu Uislamu. Ilikuwa hakuna dini ninayoichukia kuliko Uislamu, lakini kuanzia leo hakuna dini ninayoipenda zaidi ya dini ya Uislamu. Kisha akamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, laqad asabtu kathiran min ashabik, nimeua sahaba wako wengi sana ya Rasul. Huku analia, anatokwa na machozi Thumama, anamwambia ya Rasulullah, nimeua sahaba wako wengi, niamrishe nifanye nini? Niko tayari, hata ukiniambia nijiue niko tayari. Mtume anamwambia la tathriba alaika alyawm yaghfiru Allahu lak, hauna lawama, hauna kuadhibiwa, Allah amekusamehe kuanzia sasa mpaka kesho siku ya Kiyama. Kisha akamsomea aya ya 70 katika Suratul Furqan. Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu alivyoeleza watu wa motoni, adhabu zao, sifa zao, matendo yao, kisha akasema illa man taba, isipokuwa atakayetubu, wa amana, akamwamini Allah, wa amila amalan saliha, akafanya matendo mema, faulaika, hao yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, sio anafuta, Mungu anabadilisha. Tena yubaddil ni present continuous tense, wazungu wanasema kuanzia sasa hivi, sio mpaka afe. Ukitubu kikweli kweli, ukajutia ulioyafanya, ukamwambia Allah nabadilika sasa, zile dhambi zako, zile zinaa zako, zile dhuluma zako, zile kashfa zako, ule unafiki wako wa miaka 30 wote, Allah anaubadilisha unakuwa ni thawabu. Angalia ihsani ya Mungu namna gani ilivyo kwetu. Yaani sawa sawa mtu leo amekuibia milioni 1, kesho kutwa akakufuata, bwana ile pesa niliiba mimi lakini nishatumia, ukampa ya pili ukamwambia chukua na hii katumie tena. Yaani ndio mfano wake huo. Allah atujalie katika waja wake wema wenye kuyasikiliza haya na kuyafuata.